Nikisimama hapa nikaanza kuwafundisha aina ya jini fulani, nataka nikwambie hautatoka na ushindi, utatoka na akili iliyotawaliwa na hilo somo, na kila wakati utaanza kuhisi hilo jini.
When I stand here and I start teaching you types of disease, types of demons, I want to tell you, you'll not come out with victory. You'll come out with a mind that has been by the teaching of all times. Start to think of that demon.
Ndio maana wengine nikikemea hapa mapepo, watu wengine mnashangaa, nawaambia huyo muondoe, sio pepo, mpeleke pale nyuma.
That is why some people, when I rebuke the demons, some people I tell them, remove that person, it's not a demon, take them to the back.
Wengine ni pepo kabisa, linapiga kelele linatoka.
Some, it's a real demon. It makes noise and comes out.
Aina nyingi ya watu ambayo anaweza akasumbua mpaka anaweza akapiga watu wengine hapa, mwingine inakuwa sio pepo, ila kutokana na maneno aliyoyasikia na habari alizonazo.
Many types of people that can disturb us here, that can fight with people here. Many are not a demon, but because of the teachings that they have and the news that they have, say amen.
Sema amen. Kwa mfano,
For example,
mtu ambaye ameenda kwa waganga sana amepata habari.
a person who has gone to witch doctors has got news.
Sema amen.
Amen.
Hata watoto wadogo tu, kama kuna habari kwamba jirani ni mchawi, bibi fulani ni mchawi, ikaongelewa sana nyumbani, mtoto hata akilipuka au hajalipuka, sema amen, atakayemtaja ni yule,
Even small children, if they have news that the neighbor is a witch doctor, that a grandmother is a witch doctor, and it was spoken a lot in the house, that child, whether the demon come out or not, he will mention that person.
mimi bibi fulani. Sasa unaona,
It is that kind of witch.
mimi shangazi yake.
I'm that neighbor. When you look, it is thing that was happening.
Ukichunguza ni vitu vinaendelea kuongelewa.
These are being spoken.
Nataka niwatoe hofu na nataka mpone.
I want to remove the fear from you, and I want you to be healed.
Nataka kuanzia sasa usiogope.
I want you from now on, you not to fear.
Na ukija kwa mfano kwa mtumishi kama mimi, nabii au mtume, nikakuangalia nikakwambia una jini maiti,
When you come to a servant like me, a prophet or an apostle, and I look at you and I tell you, you have a demon of death,
hata kama halipo, fikra yako itaanza kuteseka.
even if it is not there, your mind will start to suffer.
Umenielewa?
You understand me?
Ndio maana unapokuwa mtumishi wa Mungu lazima uwe makini sana katika kile unaloliongea.
That's when you're a servant of God, you must be very careful about that which you're speaking.
Linaweza likaponya watu au likamwacha mtu na mateso wakati wewe ulishaondoka.
It can heal people, or it can leave someone with suffering when you have already left.
Niliwaambia nilipokuwa Sinza, mwingine alikuja ofisini kwangu.
I told you when I was in Sinza, one came to me
Haleluya. Akasema mimi nina jini maiti.
and he said, I have a demon of death.
Kamera amekwambia una jini maiti.
And he asked him, who told you?
Nabii aliniambia kitu ninachoweza kukwambia ni hivi.
He said that a prophet told me.
Kama mtu amekwambia kuna roho fulani na akashindwa kuitoa, mwachie hiyo roho, wewe nenda.
If someone has said you have a certain spirit and is unable to remove it, leave that spirit with him and you go.
Achana na hiyo wazo.
Leave that person.
Litakutesa wakati hakuna kitu.
It will make you suffer when there's nothing.
Kwa sababu mwingine yuko tayari kuongea lolote, hajui litakuathiri vipi, mradi ujue wewe ni mtu, yeye ni mtu, mradi tu ukubali kwamba ni mtumishi wa Mungu.
Because someone is ready to speak anything, he does not know how it will damage you. Just so that you understand that he's a servant of God.
Na watu wengi anafikiri kukutia hofu ndio utamtambua kwamba ni mtumishi wa Mungu.
And many people, they think that giving you fear, that's when you will discover that he's a servant of God.
Mara nyingi wenye kanuni ya kutia hofu watu ni waganga wa kienyeji.
Many times, in the principles of making people fearful, it is the traditional witch doctors. I have said,
Kanuni inayotumika na waganga wa kienyeji yoyote, mganga wa kichawi yoyote, au kifika kwake, kanuni yake ya kwanza lazima akutie hofu.
the principle used by witch doctors, any witch doctor, when you reach him, the first principle is to give you fear.
Kanuni ya mtumishi wa Mungu ya kwanza, ukifika kwake lazima akutoe hofu.
The first thing, when you reach his place, he must remove the fear.
Hata Yesu alipotuma akasema, mkienda mkiingia nyumba yoyote semeni hivi, amani iwemo ndani ya nyumba hii.
Even when you say, when you enter any house, say this, peace be with you.
Na hata fundisho lililo sahihi la mtumishi wa Mungu likija kwako halileti hofu, linaifukuza hofu.
Even the teaching that is correct of a servant of God, when it comes to you, it does not bring fear, it chases fear.
Hata kama hata sema usiogope, lakini lile fundisho tu linakufanya uache kuogopa, linakufanya ujione uko salama.
Even if it does not bring fear, but makes you not to fear, makes you to feel safe.
Right now is our time to arise and shine.